Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wasahbihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, leo tuna furaha kubwa sana. Tumekuwa hapa nini Diamond Mukuru kwa Ruben, na alhamdulillah kwa uwezo wa Allah tumeweza kununua sehemu kidogo, sehemu ambayo inaingia nyumba nne. Hapa tumepanunua takriban 150,000 pamoja na mambo yote ya kuandikisha mpaka ofisini. Tumenunua 150,000. Na hii sehemu ukiangalia mbele yake kuna kanisa. Hii sehemu ya kanisa nayo inatakana tuichukue, ndio tuichukue kiwanja ikiwa yote, lakini hali sio hali. Hii sehemu pia inatakana na wenyewe wanauza pamoja na nyumba yenyewe, lakini sisi hatuhitaji nyumba, ila mwenyewe amekataa kuuza bila nyumba, anauza pamoja na nyumba yenyewe. Na insha Allah anasema tukimpatia naye 100,000 na 100,000 mpaka 120,000 atatuuzia hiyo sehemu, tuchukue ikiwa yote hapa, tusimamishe msikiti kwanza kwa ajili ya Allah, msikiti wa kwanza pande hii ya Diamond huku chini. Na nilidhani ama nilikuwa nikisema huenda ikawa sio permanent, lakini kulingana na vile tumetoka kwa mzee wa kijiji, mzee wa mtaa na kwa chief, ni kwamba hii sehemu iko karibu kuanza kupeana plot number. Itapeana plot number, kwa hivyo itakuwa ni permanent. So sisi tunashukuru yule ambaye amejitolelea kile ambacho 150,000 si kidogo, eh? Yoyote ambaye amejitolelea, sijasahau ndugu Aslam Muhammad, Mwenyezi Mungu akujaze kila laheri, akufungulie milango ya riziki. Kama kuna shari iko bali karibu aipeleke bali, kama kuna kheri iko bali akuletee karibu. Pia na wale ambao mmeshirikiana nao katika huu mchango na wale wengine ambao wamechangia kutoka sehemu mbalimbali, maana tumetumia 150,000 kamili na bado tunahitaji tununue hii sehemu nyingine, tuinunue ikiwa yote ili tuweze kujenga kitu mzuri zaidi. Kwa hivyo yule yoyote ambaye amejitolelea, iwe ametoa sumuni shilingi mpaka tukafikia hapa, Mwenyezi Mungu amjazie kila laheri. Wale wanaoshirikiana na sisi katika nchi za nje, Omani, kina mama zetu kule, huyo mtu yuko USA, ako Sweden, ako wapi, yoyote ambaye anajitolelea lolote kwa ajili ya kusukuma dawa hapa katika Twahidi Islamic Preachers, Mwenyezi Mungu amlipe maradufu, amjalie nyumba ambayo ni janna. Na sijui Saidi kama uko na kauli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kauli yangu ni ya kwamba wallahi hii ni neema kubwa kabisa leo katika mji wa Ruben huku tumepata msikiti sehemu za Diamond, na ulisikia vile wenyeji walikuwa wanalia at least wapate sehemu wajenge msikiti. Wallahi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa anna masajida lillah, hakika misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imagine leo nyumba ya Allah itajengwa hapa na wewe Muislam umekuwa wa kwanza ama wa pili kutoa sadaka yako ili nyumba ya Allah ijengwe. Na Mwenyezi Mungu ameahidi yoyote atakayemjengea nyumba hapa duniani na Mwenyezi Mungu atamjengea wapi? Kule akhera. Sasa sio nyumba tu, wewe umechukua kiwanja, niambie uko na faida gani? Wewe umekuwa swabikuna swabikun, yani umetangulia wale waliotangulia. Kabla hatujajenga msikiti, wewe umekuwa mwenyeji ama umekuwa wa mwanzo kununua kiwanja ama kujitolelea kiwanja cha msikiti kinunuliwe. Nani na hii nyumba pia inshallah, na ilikuwa ni kanisa iko hapo, tutainunua pia inshallah biidhnillah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu imagine pia wewe ukichangia, tuchukue mpaka Hiyo ingine tayari tumeondoa kufuru katika mji, tumeondoa shirki katika mji. Badala ya nyumba ambayo inamkufuru Mwenyezi Mungu, tunaweka nyumba ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao ni msikiti. Kila aliyechangia insha Allah Mwenyezi Mungu amlipe fi dunia wal akhira. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu ipeleke mbali. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Alivyojitolelea ikapatikana kiwanja cha kujenga nyumba ya Allah, wallahi Allah amstiri katika sehemu tatu nzito. Sehemu ya kwanza ni hapa duniani, sehemu ya pili ni kaburini, sehemu ya tatu ni katika uwanja wa hukumu. Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mwenye kupita katika sirat mbio kabisa bila tatizo lolote. Kwa hayo machache, nadhani pia wenyeji wangechangia mawili matatu inshallah.
Naam, nataka nimpatie ustadhi hapa atueleze anasikia aje kufikia hapo,
Wallahi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yani ile furaha niko nayo inazidi hata kuelezea, kwa sababu siku hadi siku, mwaka hadi mwaka, alikuwa nafikiria itafika siku kweli nitafanya bidii mpaka nyumba ya Mwenyezi Mungu isimame, na insha Allah kwa mwito wangu na timu mzima ya Tauhid Preachers tunaona mafanikio na msikiti utasimama. Umesimama kwa sasa hivi, tunaweza swali kwa sababu hapa ni kwetu, tunaweza fanya ibada ikiwa hivi sawa.
ila ni uchafu tu tutaondoa.
Tutaondoa tu uchafu, ushasimama tayari, bado kuwekwa nini msingi. Na wacha tupige takbiri ya kwanza ya kuweka msingi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allah ila Allah, Allahu akbar, Allah. Naam, sijui mzee atakuwa ni mzee wa msikiti.
Mashaallah.
Bwana Obado, una nini ya kusema?
Leo sina jambo la kuongeza, ni furaha sana. Ni kitu ambayo imekuwa historia katika jiji ya Diamond. Ni historia ambayo imekuwa leo, ukiangalia hapo hii mtaa yote hakuna mosque yenyewe ilikuwa, tulikuwa tunaenda mbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametuletea sehemu ya kufanyia ibada kwa Waislamu wote katika sehemu ya Diamond. Yani sina ya kusema leo, furaha tu. Kwa hivyo Uislamu tunaomba tena wale ambao wamejitolea kwa sababu ya kuchukua kiwanja sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu awalipe. Na kuna mama moja, bibi ya Mtume, Bibi Khadija, wala yulo mama alikuwa mama ambaye alikuwa tajiri. Mama alitoa mali yake yote. Mama alitoa mali yake yote kwa ajili ya Uislamu isimame. Ule mama alitoa mali mpaka akabaki akuwa maskini, wala mpaka mule mama wakati alikuwa anafariki, alifariki kama anakula majani. Wala ituwapate wa mama kama hao pia wajisimamie kuinua, kujenga, kujitolea kuinua sehemu ya kufanyia Mwenyezi Mungu ibada. Asanteni sana Waislamu, tumefurahia. Ichobaki tu sasa ni kusimama. Najua kama kununua ndio ngumu, wala ikusimama itakuwa ni jambo ya rahisi. Leo hatuna ya kuongeza. Yani leo ni furaha kwetu. Hata sijui nitalala ama sijui. Leo yani hata nitakesa mpaka asubuhi. Kwa yani dua hata tumesoma Waislamu ni Mungu amesikia na Mungu ametuletea majibu leo. Yani leo Yusufu sina ya kuongeza. Furaha tu. Asanteni sana.
Tunashukuru Waislamu. Kwa hivyo sasa tutaanza hata mbinu za kujenga hapa mahala. Tutajenga hata kama ni ghorofa moja ya mabati, na tutatumia mabati ya box profile ile the best.
Nataka mawe bana.
Na hata kama ni mawe, kile tutakachoweza ndicho tutakachojenga, maana hata kujenga mawe hakuna mtu atatuuliza hapa. Hapa ni kwetu sasa. Kwa hivyo tutajenga juu na chini ili sehemu itoshee, na ikiwezekana hii kanisa jirani tununue. Hatutaki kupakana na kanisa, tuinunue, na tukipata hata ingine pesa kama hiyo tunainunua tu hapa, ibaki ni sehemu ya msikiti yote. Mimi sina mengi. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agreement ndio hii, mimi ndio nimebeba original, na hivi karibuni nimesikia hata itatoka plot number, so itakuwa ni permanent. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.